Sijasimama kama mgombea, nimesimama kama mwananchi wa kawaida. Lakini nitumie turufu niliyopewa dakika 2, mwenyekiti, kama utaruhusu. Ndugu zangu, masuala ya amani ni masuala mazuri, na mimi nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa jeshi la polisi kuona ya kwamba wanatakiwa kufanya vitu kama hivi vinavyoendelea ili tuishi kwa usalama kwenye maeneo yetu. Na kwa kweli niendelee kuwasihi wananchi wenzangu, tuendelee kuwapa ushirikiano. Na mimi mbele yenu nimpongeze OCS pamoja na Afande Lusi. Afande Lusi ambaye ndiye polisi kata wa kata yetu. Kwa kweli kama ilivyo, nafikiri na nyinyi mnajua kwenye mafunzo, kazi ya jeshi la polisi si ajira, ni kazi ya kujitolea. Na haya yamethibitishwa sana na Afande Lusi. Amethibitisha kwamba kazi ya polisi si kazi ya ajira, ni kazi ya kujitolea. Niwaombe tuwape ushirikiano. Lakini jambo la pili nimalizie, tusije tukafanya utani na jambo linaitwa amani. Mtakuwa mnasikia maeneo mengine katika ukanda wetu huu wa Afrika ya Mashariki, nchi pekee ambayo watu wake wanaishi kwa upendo, kwa amani, wanashirikiana pasina kujali ukabila, pasina kujali ukanda, pasina kujali kipato, ni nchi yetu. Na nitawapa mifano. Nchi ya Rwanda walishapigana Watusi na Wahutu. Nchi ya Burundi walishapigana. Nchi ya Kongo sasa hivi wanapigana. Nchi ya Sudani Wanweri na Wadinka wanapigana. Nchi ya Afrika ya Mashariki ya Kati watu wanapigana. Wanapigana kwa sababu za udini, wanapigana kwa sababu za ukabila. Mimi niwaombe kwa umoja wetu tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, pasina kujali vyama vyetu vya siasa, pasina kujali udini wetu, pasina kujali ukabila wetu. Wote kwa pamoja tuitunze amani yetu.
Nizungumzie, kulikuwa na viongozi wa vyama mbalimbali hapa wamesema kwamba ni wanasiasa na wengine wakajulisha kwamba wanakwenda kwenye mikutano na namna gani. Lakini wale wanakwenda kufanya mikutano, lakini na sisi ni sehemu kwa mujibu wa taratibu au wa katiba yetu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunategemea kwamba wenzetu wanasiasa watafanya siasa safi ili wasituingize kwenye shida zingine. Hakuna mtu anapenda kukimbia kimbia hapa kama alivyosema nani? Kuna mjumbe mmoja alipanda hapa akasema haya. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi tuwasikilize wanadi sera zao, na sisi siku ya tarehe 29 tujitokeze tukafanya nini? Tukapige kura, tuwachague viongozi ambao tunafanya nini? Tunawataka. Lakini sisi tunachoomba kikubwa zaidi kwamba ni utulivu na amani wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi. Siku zote huwa tunasema kwamba uchaguzi una vipindi vitatu. Kuna hiki cha kabla ambacho kinaendelea, wenzetu wanapita huko na vipaza sauti na shughuli nyingi kabisa zinafanyika kuhusu uchaguzi, kuelekea uchaguzi. Lakini kipindi cha pili itakuwa ni kipindi cha uchaguzi chenyewe ambako ni kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tunategemea kwamba wananchi watajitokeza kwa amani kabisa, na sisi jeshi la polisi, kwa sababu jukumu letu ni kulinda usalama wa raia na mali zao, tutawalinda ili watu waende kwenye vituo vya kupigia kura, wapige kura, warudi kwa utulivu, wasubiri matokeo. Baada ya hapo kinafata kipindi cha tatu ambacho cha baada ya upigaji kura na mambo mengine yote ambayo yameshapita kabla. Kwa hiyo baada ya hapo tunasubiri matokeo ya uchaguzi na viongozi waliochaguliwa waweze kuapishwa kwa njia ya amani na maisha yaendelee. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba siku hiyo huenda hata jua litatokea magharibi linaenda mashariki. Lakini hapana, jua litatokea mashariki linaenda magharibi, isipokuwa tu itakuwa ni siku pekee kwa sababu katiba imetutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo lazima tufikirie kwamba kuna maisha mengine baada ya nini? Baada ya uchaguzi. Awi.